Na mimi mwenzenu, kwa sababu nataka kuwa rais wa Walalahoi, hata Mungu akijalia nikashinda kuwa rais, mimi Ikulu sikai. Kwani siku na rais wa Uruguay yule alikuwa anatoka Ikulu anakwenda shamba nyumbani kwake, anaishi shamba, amefariki mwezi mmoja uliopita. Nitakaa na nyinyi Walalahoi wenzangu ili niweze kujua kero zenu, na ndio maana leo mimi niko hapa. Kwani mimi sipendi kutembea kwenye lami? Mimi nataka vumbi. Nimekuja kwa sababu huku ndiko mliko ndugu zangu tunaofanana hali. Tuje tuambizane nini, tusaidiane, tuvuke, tukatae huu udhalimu, tutengeneze maisha ya kizazi cha kesho. Na maisha yale hayawezi kutengenezwa kama hatutaanza leo. Najua mnajua wanaowapa hayo maisha, wakataeni, wakataeni na muwakatae huku mkiamini kabisa Mungu yuko upande wenu. Na siku mkiwakataa, nina hakika kabisa siku hiyo hata Mungu itampendeza. Hamwezi kuwa watu ambao mnaishi kwa hisani ya watu fulani kwenye ardhi yenu iliyoachwa na babu zenu. Kwani mtu wa Mkwawa alipigana vita ili iweje? Si alikuwa anakomboa ardhi? Hakupigana vita ufahari, alikuwa anatetea hii ardhi. Leo nyinyi mmekuta ardhi ipo. Kwa nini wachache wenu waje wasababishe maisha magumu? Kwa nini wachache wenu wasababishe mkose zahanati? Mna makosa gani? Hakuna dhambi, hakuna dhambi ya mpinzani kuwa kiongozi kwenye eneo fulani, ila ni faida. Kwa hiyo umaskini wetu ni kulazimishwa. Tumekuwa kama vile tumezaliwa Iringa kwa bahati mbaya, tunaishi kwa makusudi. Sawa Kombozi? Mkimchagua Reagan,